Naitwa Clinus Kazingo, mkazi wa Mbeya na ni mshindi wa bodaboda ya tano kutoka Sokabet. Mimi ni mwajiriwa ila najishughulisha pia na ujasiriamali mdogo mdogo. Niliona katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini yupo rafiki yangu aliyenielekeza kuhusiana na Sokabet. Nikawiwa kuwa nacheza. Nilianza kucheza kwa mchezo wa kubashiri kwa kiasi kidogo kidogo, hatimaye nikawa nimeshinda bodaboda hii. Moja kati ya miongoni ambavyo inaweza ikanisaidia ni kuitumia katika safari zangu za kwenda kazini na kurudi, lakini pia kwa kuwa najishughulisha na ujasiriamali inaweza ikawa inanisaidia katika shughuli ndogo ndogo za kukidhi mahitaji ambayo nilikuwa natumia gharama za kukamilisha shughuli zangu za ujasiriamali. Mfano halisi ambao mimi naweza nikawashauri ni kwamba hii Sokabet si ya utapeli. Maanake mimi kwenye kampuni simjui mtu na hamna anayenifahamu.
Mambo vipi mdau wa Sokabet? Karibu katika draw yetu ya 7 ya bodaboda. Draw hii ilifanyika jana maeneo ya Kawe ambapo tuliweza kugawa zawadi kadha wa kadha kwa wananchi ambao waliweza kuja kujumuika nasi.
Fresh mwanangu. Kwa hiyo tayari na hesabu mpaka tatu, utaanza kupiga zile danadana kama tulivyokubaliana. Tunaanza au sio? 1, 2, 3. Nipe danadana 4 mwanangu. Nipe 1, 2.
Jamaa mbili tu rafiki yangu, jamaa kazingua bana.
Eh bana. Kwa hiyo mwanangu umeshindwa kabisa. Da. Hauoni? Sasa sio ndo maana mashindano sasa mtihani ukishajua mwanangu unadhani ni mtihani tena mwanangu.
Naanza kabisa kwa kusema kwamba sisi kauli yetu ni Sokabet, amua ushindi wako. Sisi tunataka nyie wanakawe muamue ushindi wenu kupitia Sokabet. Na katika msimu huu sasa hivi Sokabet tuna promotion yetu ambayo inaitwa Jibusti na Sokabet. Katika Jibusti na Sokabet tuna mambo makubwa matatu. Cha kwanza kabisa tunatoa simu kila siku ambayo ni smartphone giveaway au tunasema kwamba ni smartphonica na Zeppelin. Ukiachana na hiyo tuna jambo lingine la pili ambalo ni bodaboda giveaway. Kama unavyoona hapa leo tumekuja na bodaboda zetu. Leo tutahakikisha kwamba kuna mshindi anapatikana na anaondoka na bodaboda yake ambayo ni 0 kilomita kutoka Sokabet. Ukiachana na bodaboda giveaway, tuna jambo la tatu kwa watu ambao wanapenda kubashiri. Sasa kama ni mpenzi wa kubashiri, tuna kitu kinaitwa sports tournament. Sports tournament unaweza ukabashiri kwa kutumia dau dogo kabisa la shilingi 1000, na unavyokuwa unabashiri kwa dau kubwa zaidi unazidi kujiongezea point za kuweza kushinda shilingi 3,333,333 kila wiki. Na hizi 3,333,333 zinagawanywa kwa washindi 20. Kwa hiyo haijalishi kama unabashiri kwa kutumia website yetu au unabashiri kwa kutumia menu yetu pendwa ya *149*35 reli, vile vile unaweza ukaingia katika draw hii ya kuweza kujishindia hii 3,333,333. Vile vile tuliendesha draw yetu ambapo tuliweza kupata mshindi, lakini kwa bahati mbaya mshindi wetu hakuweza kupokea simu.
Wananchi wa Kawe Olikomo hapa na wengine wote wengine wametoka Mikocheni hapa na nini, niwakumbushe tu kwamba Sokabet Africa tunaendelea kutoa zawadi ya boda boda mpya kila inapofika siku ya Jumatatu. Tunachezesha draw na hii ni draw ya wiki ya 7 ambapo mtu anakwenda kuondoka na boda boda.
Ni draw ya wiki ya 7, lakini hii ni bodaboda ya 6. Simply kwa sababu wiki ya 5 kuna mshindi hakupokea simu. Yaani alipigiwa simu wiki nzima hapatikani. Kwa hiyo kulingana na kanuni za bodi ya michezo ya kubashiri, inatakiwa ukimsubiria ile wiki asipopatikana basi inakuwa ule ushindi umekwenda. Kwa hiyo na vitu kama hivyo, jamani, simu zenu mziache wazi. Haya, leo tunakwenda kuchezesha draw live hapa Kawe. Mtu anakwenda kuondoka na bodaboda na vitu kama hivi hapo. So nitasogea pale mbele, alafu wale watatu na nyinyi pia mtasogea. Mtu mmoja atagusa pale, akishagusa hiyo TV bana ni smart, au sio? Ukigusa pale kuna namba zitajitakata nyingi kabisa, alafu moja tu ndo itatiki pale. Basi hiyo namba moja itakayokuwa na bahati siku hiyo ndo tutakwenda kuipigia simu. Tutaangalia kwenye system ni mtu gani huyo, ndo tutakwenda kumpigia simu hapa hapa. Na bodaboda ndo kama hizi hapo hizo unavyoziona. Zilikuwa 10, sasa ndo hizi zinazidi kuishiria ishiria, au sio? Basi tutakwenda kuchezesha draw hapa. Huyu bwana utabonyeza hapa, eh? Ukishabonyeza kuna manamba yanakuja hapo. Namba ya mtu mmoja ya utambulisho, namba ya utambulisho wa mtu mmoja ndio itakayoshinda, na huyo ndio tutakwenda kumpigia simu jioni ya leo. Bonyeza. Haya, kabonyeza, safi. Haya, tunachakata mshindi sasa. 3 2 1. Haya. Wow. Bwana, mtaalamu wa nani? Ingiza namba ya utambulisho. Kila mtu anayebeti kwenye kampuni, mimi nafikiri mnafahamu, unakuwa na namba yako ya utambulisho, au sio? Badala ya jina na nini inakuwa namba yako ya utambulisho. 35 26 74 74 3.
35 26 74 74 3.
Ingiza namba hiyo, alafu tuangalie huyo mtu namba yake ya simu ni ngapi, alafu tuipige hapa hapa bana. Aisee. Bodaboda ya kwanza ilibaki Dar es Salaam Kinondoni. Kuna bodaboda imeenda Mara, kuna bodaboda imeenda Tabora. Na kuna kijana kutoka Kigamboni. Kuna yule dogo kutoka Kigamboni, yule dogo tena alikuwa ni mwanachuo yule. Ameondoka na bodaboda yake safi kabisa.
Hivyo basi tumerudi studio ili kuweza kumpigia mteja huyu au mshindi huyu na kuweza kuona kama leo ataweza kupatikana. Hivyo basi naomba tumpigie mshindi wetu tuweze kujua anasemaje. Halo? Unaweza ukakaa sehemu ambayo tunaweza tukasikilizana kidogo, samahani.
Haya.
Ninaitwa Lea Tarimo na ninapiga simu kutoka makao makuu ya Sokabet yaliyoko hapa jijini Dar es Salaam.
Haya.
Na kama ulivyosema kwamba we ni mdau wetu mpendwa,
Mm.
sasa ninafahamu, ni matumaini yangu kwamba unafahamu Jibusti na Sokabet, hii promotion yetu mpya.
Ah.
Ndio. Sasa ningependa kukuambia kwamba, kukupa taarifa kwamba wewe ndio mshindi wetu wa bodaboda ya 7 katika mchongo wetu wa bodaboda. Kwa hiyo wewe ndio mshindi wetu wa 7 na umejishindia bodaboda mpya kabisa 0 kilomita kutoka Sokabet.
Wow, kweli.
Kweli kabisa, ndio maana nikaa nakwambia naomba usogee pembeni nikupe habari njema, usije ukaanguka vile ndugu yangu.
Wow. Kwa hiyo sasa
Unajisikiaje au umepokeaje taarifa hizi?
nimejisikia raha sana, nimefurahi sana aisee.
Umefurahi sana?
Sana.
Sawa Bwana Frederick. Sasa ninaomba nitakupigia simu baadaye kidogo kukuelezea ni jinsi gani ambavyo utaweza kuja kuchukua bodaboda yako katika makao makuu ya Sokabet hapa jijini Dar es Salaam.
Okay, asante.
Asante sana, naomba nikutakia wakati mwema. Sokabet, amua ushindi wako.
Haya, asante, asante.
Naomba nikutakia wakati mwema.
Haya, haya, haya.
Huyo ndo mshindi wa draw yetu ya 7 ya bodaboda, Mr. Frederick kutoka Tabora. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu katika draw nyingine ambayo itakuwa ni draw yetu ya 8 kutoka Sokabet. Unasubiri nini? Sokabet, amua ushindi wako.